Tunajua kwamba wewe ni mchoyo. Faida gani unapata lakini? Nyama zilikuwa za mchana. Mgeni huyo mara ho umeficha nyama. Zimegeuka zimekuwa za jioni tena. Sio, lakini hatukulaumu, sio wewe. Ni bibi yako nani Mwalugusu, si Lugusu, si bibi yako Mwalugusu ndo alikuwa hivyo. Kwa hiyo sasa naomba simu yangu. Halo. Airport pale wamesema nani kuna meli inakuja. Kwa hiyo jiandae kupokea mizigo. Si gari walipaki njiani kule Temeke wakati ndege ilikuwa inapita, kwa hiyo ndege ikawa nani ikataka kugonga gari pale. Sio uwanjani, nimesema baskeli. Ndege imetokea wapi tena? Mungu wangu. Haya. Ndege ndio ilikuwa inavutwa na nzio. Kuna ndege ilisha mafuta, kwa hiyo akawa anaivuta huko angani mpaka ikafika hapa. Unabishana na mimi. Nimesema hivi, meli ilikuwa imeishiwa na mafuta, kwa hiyo imepaa. Haijadondoka kwenye maji. Si unajua kawaida ya meli ikiwa imeishiwa mafuta inapaa. Ndege ikiwa imeishiwa mafuta inashuka. Haya, na ile pikipiki ile ilidondoka pale kuna nani, la nani mzee huyu na mzee gani huyu nani mzee nani? Mwakipesile, mzee wa Mwakipesile ile. Ilidondoka pale. Mwakipesile akaenda nani, akaenda gereji, pikipiki na hospitali. Unachobisha nini? Tatizo kubisha tu. Hamna lolote. Tulia huko.